Watoto wa kike bana, kuna venye tunawa disappoint sana. Unajua mtoto wa kike ni kama yai, na hata Biblia yenye wanaume, men, where did we went wrong? Especially Luhya men. Waluhya wanapata watoto wazuri sana. Ndugu ametoka hapa Shamakhokho hapa chini. Ameenda Nairobi ama kwa mlima huko nini, amepatana na mtoto Kairetu. Amepatana na Kairetu, ameoga, mtoto ameoga, mtoto ako na biashara yake. Mluhya kazi yake ni kwenda tu kukula ukali na kuachana na yeye. Do you see that? So men bana, tunafaa tukue serious. Na hata mi nikifika hiyo age ya kupata mtu, mimi kama Mluhya, I won't disappoint you Luhyas. Mimi nitakaa na wangu, hata nikimpea meno sitaitisha, lakini Mulamwah aliitisha yake. Tukiachana na Mulamwah, umbea. Tukiachana na Mulamwah, mtu wangu, na kubeba moja kwa moja, na mtu anasemanga tu hivyo ni DJ Afro. Mimi na DJ Afro. Ndugu yangu, nataka nikutoa hapa moja kwa moja mpaka county, the mighty Busia County. Busia County ina Mama Yesu, ndugu yangu. Sijui kama umesikia hivyo.
Eh, nilisikia.
Huyo mama, ai, nisameheni, lakini kuna vitu zingine si za jokes, ndugu yangu. Kuna vitu zingine si za jokes.
Umesema Luhyaland, mko na Yesu, mko na mama Yesu.
Waluhya jokes.
Mnajua mko na Mungu pia hapa Kakamega.
We are coming to that.
Hapa juu Kakamega nilisikia hivi majuzi mko mpaka na Mungu.
Mama ya Yesu. Mimi nilienda pale kama mwanahabari. Tulikuwa tunaenda pale, by the way, I was there with Charles Musyoka. Huyu jamaa umekuwa naye hapa kwa mpira, nilienda naye huko. Ni yeye alikuwa ananimulika wakati na nini, na hoji huyo mwana mumama. Let me use that language because huyo mumama, by the way, hajanifurahisha. How can you call yourself Mama Yesu?
Na kama yeye ni mama ya Yesu, hutaki akuwe mama ya Yesu?
Hakuna, ndugu yangu, hakuna. Hakuna. Mama ya Yesu ni Maria, mama wa Mungu, na alikufa. Sijui alikufa ama alienda mbinguni. Ni Mungu mwenyewe anajua.
Na iwapo Huyo ndio mama ya Yesu ametoka mbinguni?
Ah, is a lie, bro. Is a lie. Hata uliza mchungaji wako atakukataza, is a lie. Judith Nafula anaitwa hivyo. Hiyo ndo jina yake kamili, nimefanya utafiti. Aache kujiita Mary, jina lake kamili ni Judith Nafula kutoka Busia County, Matayos Sub County, pahali panaitwa Nang'oma. Umesikia? So huyu mama awache bana. Huu ni kusumbua wananchi bana. Hii ni kufanya Kenya tukue kama nchi ambayo inaasi maneno ya Mungu. Unaona? Kwa sababu sisi wenyewe tunajua kwamba Maria mama wa Mungu, sijui hata mi pahali alienda. By the way, hata story sijaisikia kwa church wakiongelea. Mi sijuangi hata Maria mama wa Mungu alienda nchi gani.
Mimi lakini nitauliza mhubiri wangu, pasta wangu.
Umuulize, uulize Maria mama wa Mungu alienda wapi? Kwa sababu hata sijui alikufa, alienda mbinguni kama akina Elijah na Yesu mwenyewe ama, kwa sababu hata, lakini kanisa yangu ya Katoliki si husema ya kwamba Maria mama wa Mungu utuombee huko mbinguni. So tunadhani ako huko juu. Unaona? So Nafula, enda ulime Chinduma. Enda ulime Chinduma. Wacha kusumbua watu ya kwamba wewe ndio Maria. Ni kibao kidogo, tunakuja na umbea mara mbili na tunaomoka. Naitwa Brian Imai, ama ukipenda Imai Junior, na hii ni Rogy Radio.
Kama kawa, kama kawa, call me the boy from Afro ya Channel Roger Grabal, nite pale, niite the suspect.
Kibao ni amenitendea. Mungu anatenda maajabu nchini Kenya, eh?
Mbona nisikurukie, mbona nisikuchezee, mbona nisikuimbie, mbona nisikusifu? Twajua Baba, twajua Baba, twajua Baba, bado watupenda tu, eh. Twajua Baba, twajua Baba, twajua Baba, bado watupenda tu. Bwana aweza, Tena atenda, aliyonitendea mimi
Aweza Bwana. Katika jina la Yesu.
Oh, Bwana aweza, Tena atenda, aliyonitendea nawe atakutendea.
Atenda Yesu. Hakuna mwingine kama yeye. Jehova.
Ewe ndugu yangu, mbona uteseke na yupo Mola wetu juu ambaye anatuponya mara na kung'ara.